Siku zote ubaya hauna rafiki. Ubaya una madhara kwa anayeutenda na anayetendewa. Ubaya una madhara kwa watu wote. Ubaya ukiutenda tu, wewe unayeona kwamba ukimuumiza mtu mwingine unajisikia vizuri, ukimtendea mtu mwingine vibaya, ukimwaga damu ya mtu, ukiua watu ili upate cheo, ukiteka, ukiwaonea watu fulani, ukiwabambikizia kesi watu fulani wasio na hatia, ukiwafunga watu, ukiwaweka ndani watu fulani ili uendelee kulinda cheo chako, ili uendelee kulinda maslahi yako, ujue unajidanganya. Ule ubaya ulioutenda una madhara kwako. Ndio maana wengi akitenda ubaya amani inatoweka. Wengi wenu mkitenda ubaya amani inatoweka. Kwa nini amani inatoweka? Manake yule uliyemtendea ubaya ni wewe, umejitendea wewe kwa kujua au kwa kutokujua, unakuwa umejitendea wewe huo ubaya. Ndio maana unakosa amani, kwa sababu yule ni kama wewe. Wanadamu wote tuliumbwa kwa mfano wa Mungu. Unapomtendea mwingine vibaya, usizani wewe utapata amani, au utapata amani. Ndio maana unakuta wengi baada ya kutenda ubaya anatamani aende akapige madawa ya kulevya, akapige kilevi chochote ili apoteze nini? Apoteze mawazo. Kinachofanya mpaka unaenda unapiga kilevi ili upoteze mawazo, maanake kuna watu umewaumiza, kwao unajisikia vibaya, hauna raha, raha imeondoka. Ulizani kwamba ukimuua mtu fulani anayezuia labda usipate cheo, anayezuia usipate kitu fulani ambacho unaona ukikipata utajifurahisha, unashangaa unamuumiza yule mtu, unamuua, unamtesa, unamuua, unashtukia hata ladha ya kile kitu ulichokuwa unataka kukipata inakuwa haipo. Kwa ndo maana wengine wanaamua wanajizila, anasema hata hivyo nimeharibu, hata hivyo mimi hata nikisema saizi nianze kutengeneza siwezi nikatengeneza, kwa ngoja niendelee kutenda ubaya mkubwa zaidi. Hapana, mtu wa Mungu, hapana. Yupo Mungu wa neema na rehema, anaweza kakurehemu ikiwa tu utajuta na kutubu kweli kweli. Sio kutubu kwa kusema nisamehe. Kutubu kuna kuaga na gharama. Gharama mojawapo pia ni kuhakikisha yule mtu uliyemuumiza unafanya kila njia ili uweze kumtoa kwenye mateso yale. Lakini pia ulimuumiza kwa sababu gani? Kwa sababu ya kupata cheo, kwa sababu ya kupata pesa. Basi zile pesa au cheo kile uwe tayari kukipoteza, kama alivyofanya Zakayo. Hiyo ndo tafsiri ya kutubu. Zakayo yule mtoza kodi alisema, ikiwa kuna mtu nimemdhulumu ninamrudishia mara mbili. Ikiwa kuna kitu nilichukua kwa mtu kinyume kabisa, basi nitakirudisha mara mbili. Huko ndo kutubu. Sasa wengi wenu huwa mnashindwa kutubu kwa sura kama hiyo, ndio maana mnaonaga kwamba hapa nilivyoharibu, ngoja niendelee kutenda ubaya tena na tena. Na ndio maana wengi walioua wanatamani waendelee kuua tena na tena, akizani kwamba ndo njia ya kuendelea kuficha ubaya wake, kumbe sio. Sasa niongee kitu kimoja kwamba ndugu zetu hawa mmewashikilia kama mnavyowaona hapa kwenye picha, Pastor Yoram, Eliji pamoja na mtumishi Martin. Kosa walilokamatwa kwalo ni kwa sababu ya kuambia wabaya ukweli, ni kwa sababu ya kupigania haki. Saizi wabaya wamebaki wanawageuzia wenye haki majina kwamba wanatukana matusi. Yaani unavyomwambia ukweli, kwa sababu ya ule ukweli unavyomuuma, anaugeuza kwamba umemtukana. Kitu ambacho wanachokipigania na kukisema ni ukweli, ni haki. Na ukiangalia wanachokipigania hapa, wanakupigania pia hata wewe usipatwe na madhara. Sio kwamba wanajipigania wao au wameamua kukuudhi. Siku zote ukitenda kosa, unapoambiwa kosa lako hilo, unapoambiwa hadharani, kama kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 20 anasema, wadumuo kutenda dhambi wakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope.
Sasa huo uovu wako na dhambi yako inapoambiwa hadharani mbele ya wote, we unaigeuza kuwa matusi. Ukiangalia heshima yako, cheo chako, hadhi yako, unaona hata kama natenda, lakini nitakiwa nisiambiwe hivi. Kazi ya mtu wa Mungu angalii cheo au hadhi yako ulionayo. Yeye anachoangalia ni kutimiza kazi ya mhubiri. Anachokifanya ni kazi ya mhubiri. Nilikusomea awamu iliyopita katika kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, pale ambapo Paulo anamwambia Timotheo, anasema timiza kazi ya mhubiri. Anasema alihubiri neno, karipia, kemea kwa uvumilivu wote. Anapozungumzia kwa uvumilivu, wapo watu watakupinga kama ndugu zetu walivyopingwa, na kupingwa kwao ndo huko kuwekwa kizuizini, wako vituo vya polisi kinyume cha sheria kabisa. Sheria inasema kwamba mtu inatakiwa akae mahabusu yasizidi masaa 24. Ndani ya masaa 24 kesi yake imepelekwa mahakamani au ameachiliwa kwa dhamana. Lakini saizi nyie ndo mnaoshika sheria, ndo mnaozisimamia, kwa mnaweza mkazikanyaga vyovyote. Saizi yani sheria inafanya kazi kwa mwenye nguvu, ndiye anaweza kaitumia vyovyote. Kuna watu wako juu ya sheria. Anyway, na naomba nitoke huko, ila ninachotaka nikiseme ni kwamba ubaya siku zote una madhara kwa watu wote, kwa anayeutenda na anayetendewa. Ubaya una madhara. Kwa hawa ndugu zetu walikuwa wanaupinga ubaya na madhara yake yale. Sasa unapoupinga ubaya, ule ubaya haupingi hewani, kuna wanaoufanya. Kwa unapoambia kwamba huo ubaya acha, una madhara 1, 2, 3. Atakaye mwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo pia inatakiwa imwagwe. Hayo ndiyo madhara ambayo wengi wanaofanya mabaya hayo wanaumia, wanaona unawatukana, wakiangalia yale madhara wanasema haiwezekani. Yaani na mimi nimeua, ni kweli nimeua, ni kweli nimeteka, ni kweli nimemwaga damu. Kwa hiyo ina maana madhara, malipo ya kufanya niliyoyafanya ni na mimi nifanyiwe vile vile nilivyofanyiwa. Huo ndio ukweli. Lakini ukiwa wazi kutubu, iko neema ya Mungu, lakini ukishipaza shingo utavunjika, utavunjika ghafla. Kwa hao walichokuwa nakifanya ni kazi ya Mungu na ndicho walichoagizwa. Sasa ngoja nikuoneshe sasa madhara ya ubaya. Ubaya hauangalii pande zote. Hata wewe unayejiita mwenye haki hautaki kukemea ubaya, hautaki kupinga mabaya, ujue madhara utayakuta tu. Katika kitabu cha Ezekieli sura ile ya 3 na ule mstari wa 17, maandiko matakatifu yanasema, mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli. Basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu. Nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa, wewe usimpe maonyo, wala usemi na huyo mtu mbaya ili kumwonya, kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Lakini ukimwonya mtu mbaya, wala yeye hauachi ubaya wake wala njia yake mbaya, atakufa katika uovu wake, bali wewe umejiokoa roho yako. Kwa hiyo ubaya una madhara. Mimi ukinikataza, ukisema nisiwe nasema mabaya, nisiwe napinga mabaya, maana yake niko tayari wewe unayetenda ubaya, siku ambayo ukifa kwa sababu ya uovu wako, kwa sababu huo uovu lazima utakupeleka pabaya. Siku kifa mimi niliyekuwa na kuona, damu yako itatakwa kwangu. Kwa nini ulimuona mtu fulani akitenda ubaya ulishindwa kumwambia? Huenda ungemwambia angeacha ubaya wake na angeokoa roho yake. Kwa hiyo ubaya tunavyoukemea na kuupinga kwa nguvu zote na kwa gharama zote. Ndio maana wengine unaona tuko tayari hata tukifungwa sawa, kikubwa hatumuibii mtu, hatumuumizi mtu, hatumdhulumu mtu, tuko tayari kuilipa hiyo gharama ya kupigania haki, ya kupigania ukombozi, ya kupinga ubaya. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ubaya hauna rafiki. Ubaya una madhara kwa anayeutenda na asiyeutenda. Neema ya Yesu Kristo iwe nawe uliyenisikia, kwa kuwa maneno haya ni Roho wa Mungu anasema na wanadamu. Amen.